Tumeshinda bao halali, hakuna malalamiko, no penalty, na tulikuwa mashabiki tunasema kabisa jukwani, refari akitunyima haki yetu ya penalty, sisi mashabiki tunalalamika, kuna tunasema, tunapaza sauti zetu, no penalty na hatutaki penalty. Yaani mpaka tunakwenda kumaliza ligi yetu hatuhitaji penalty yoyote katika uwanja wetu na mechi zetu hatutaki. Tunataka tufunge magoli watu waone haki iko wapi na inavyotendeka. Dar es Salaam Young Africans sisi hao.
Prince Dube leo hii ameongeza magoli kwenye kampuni kwenye utatu wa magoli. Hii tumuone Prince Dube akileta upinzani kwa Jean Charles Ahoua ambaye kwa sasa hivi anaongoza kwa magoli.
Na nataka nikwambie kitu kimoja. Prince Dube kwangu mimi ndo mchezaji ambaye atachukua kiatu, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafunga magoli ambayo hakuna penalti, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atachukua kiatu, kwa sababu kila mechi sasa hivi kwetu sisi ni mapambano. Clement Mzize, Prince Dube inatakiwa afunge goli, na umeona sasa hivi wafungaji wanazidi wanaongezeka. Max huyo hapo, Kiazizi Stefano anafunga. Kwa kwangu mimi namuona akienda kuchukua kiatu, kwa sababu upande wa pili mpaka wapewe penalti. Malalamiko yamekuwa mengi, marefari mwisho wa siku wataacha kuwabeba watu, wataacha kuwapa penalti ambazo sio halali. Yes.
Kuna penalti sio halali Kizinga.
Ya penalti nyingi sio halali. Wewe uone kuna kitu cha kujifunza, watu wanatakiwa wajifunze. Ukiangalia mchezo wa Mashujaa na Simba, penalti ambayo ameitoa mwamuzi ya Kefa Kayombo, kwa sababu amepiga mpira Mohamed Hussein baada ya kuwa tia maji tia maji, amepiga mpira umeenda kugonga mkono wa mchezaji, na unaona kuna mchezo umechezwa juzi Real Madrid na Barcelona. Ndio maana mimi mara nyingi najiuliza marefa wetu wanatazama mechi za nje ili kujifunza. Unaweza ukaona Madrid wanataka penalti, lakini wanaenda kuangalia kwenye VAR wanaona kwamba ule mpira umefuata mkono. Kile ni kitu cha kujifunza, lakini refari hapa katoa. Unaweza ukaona goli la Madrid wanapata goli, Kylian Mbappe anaingilia goli lile mchezo, goli la 4, lakini wanakataa kwamba ameingilia mchezo. Lakini ukiangalia pale Amani Zanzibar, Kibu Denis kaingilia mchezo, refari kaweka kati. Ndio maana nakwambia Afrika hii VAR hakuna. VAR iko Ulaya.
Kizinga JR watani zenu wa jadi Simba Sports Club leo hii anasafiri kuelekea kule nchini Morocco katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Unaiona Simba Sports Club ikienda kupata ushindi?
Kwangu mimi siwaoni wakienda kupata ushindi. Kwa sababu ya namba ambazo yuko nazo AS Berkane. Berkane na namba ambazo ziko vizuri, nyinyi wote ni mashahidi. Yule ambaye ametolewa na Simba alipigwa chuma 8, 4 akapigwa nyumbani, 4 akapigwa ugenini. Kwa hiyo nategemea na mimi kumuona Simba akifumuliwa hata goli 5. Yaani na nitafurahi. Simba hii marefari wa hii unayoiona sasa sio beki Che Malone Fondoh. Yaani beki Kefa Kayombo. Ndio nakwambia, mimi nakwambia, yani ili wafunge Simba na hizi timu zingine wajue, ili wafunge Simba kwanza mpite Ngoma, mpite nani huyu, mpite yule beki Menene Hamza. Halafu mwisho kabisa utakutana na Kefa Kayombo, umeelewa? Au utakutana na Smart yule mwamba yule pale. Yaani marefa wako nyuma ndio utawafunga Simba.
Kizinga una uzalendo Kizinga.
Uzalendo wa nini? Wao wana uzalendo.
Mnyama Simba anahakikisha taifa mnyama Simba.
Na niwaambie Watanzania wote wanaoipenda Yanga, usiku wa leo wana Yanga wote ambao mnajua mimi nipo ustazi, naanzisha dua kwa wana Yanga wowote ambao mtakuwa tayari kuungana na mimi kwenye dua ya usiku wa leo. Tunafanya dua kwa ajili ya kuombea Waarabu washinde, tena goli nyingi.
Kizinga, hutaki kuwa mzalendo?
Hakuna uzalendo. Na nataka nikwambie kitu kimoja, nenda kawaambie ili wajue kwamba sisi ni bora zaidi yao. Tunataka waende wakashinde sasa ugenini, kwa sababu sisi tulishinda ugenini fainali.
Wanasema kuna tetesi ambazo unasikia kwamba wanasema tarehe 16 vipi?
Tarehe 16 ya nini?
Tarehe 16 mnaenda mwendi?
Tarehe 15 ilipangwa ngoja nikwambie kitu kimoja.
Tarehe 15 mnaenda mwendi?
Tarehe 15, tarehe yoyote sisi hatutashiriki mchezo wowote na Simba, kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho kimeshangaza sana. Na hili watu wa mpira mlifuatilie, msikilize, muone kwamba hawa watu walihusika kwa kiasi gani. Klabu ya Simba walisema hawatashiriki mchezo wa namba 184 mpaka pale wale watu ambao wamewazuia wao wachukuliwe hatua za kisheria, si ndio? Lakini mwenyekiti Mangungu Ngungu Boy amejitokeza hadharani akasema tuko tayari kushiriki huu mchezo mahala popote, eneo lolote tutakalokuwa tumepangiwa. Tunawauliza, je, wale watuhumiwa wenu wamechukuliwa hatua za kisheria? Na kama hawajachukuliwa hatua za kisheria, hamuoni kwamba nyinyi ni watuhumiwa namba moja? Kwa sababu sheria inasema unatakiwa utoe taarifa kwa mwenyeji wako ili akuandalie maandalizi ya kikanuni. Sawa? Hata nyumbani kwako hawezi kuja mgeni hivi hivi kurupu, huyo ni mvamizi. Kwa hiyo Simba ni mtuhumiwa namba moja kwenye ile kesi. Simba hakutoa taarifa, kwa hiyo yeye alienda kuvuruga tu. Huyu alienda kimpango mkakati.
Kwa hiyo Simba ndo mtuhumiwa namba moja kwenye hii kesi, ndio maana nautaka sasa hivi.
Meneja habari ya mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akisema nyewe fainali yenu ilikuwa ya uchovu au fainali yao inakuwa bora zaidi na kombe la Benjamin Mkapa linakuja.
Sawa, ili tuione fainali yao ni ya kibabe, waende wakashinde kule kwa RS Berkane. Na kitu kingine nataka tuwaambie Watanzania ukweli. Fainali ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa ni fainali ya mtu ambaye ametoka Tanzania ni bingwa, si ndio? Yule wa kule haijalishi ni nafasi ya pili au nafasi ya ngapi. Lakini sisi tulikuwa bingwa. Simba anatoka hapa anakwenda kucheza mpaka kufika fainali. Yeye na wenzake wote wanne walioingia nusu fainali mpaka fainali. Wote hao wamekwenda kwa nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu umefeli au umefaulu? Simba Tanzania, ngoja, Simba Tanzania ametoka nafasi ya tatu.
Ni bora
RS Berkane kwao msimu ulioisha nafasi ya tatu. Umeelewa? Wale wa South Africa nafasi ya tatu. Na wale wengine sio wanaitwa watu gani wale? Na wao nafasi ya tatu. Kwa uone kama tunakwenda kushuhudia fainali iliyokuwa mbovu. Na mimi nimemwomba Engineer Hersi. Engineer Hersi tunaomba fikisha salamu hizi. Kamwambie rais wa Kafu aende akabadilishe vipengele. Hatuhitaji watu waliofeli kufika fainali. Twende ukaturudishie wale ambao wanatereza kutoka klabu bingwa. Warudi tena huku chini. Tunaenda kushuhudia wana Afrika fainali mbovu kama hii. Watu wamefeli huku tunaenda kushuhudia fainali gani hiyo?
Unaumia Kizinga.
Bora hata fainali ya Yanga na wale JKU.
Mbona unaumia Kizinga?
Naumia tunaenda kushuhudia fainali mbovu.
Una manunguniko kweli kweli kuona mtani wako anafanikiwa mwaka huu.
Ana mafanikio gani mtu aliyefeli?
Anacheza fainali shirikisho.
Hiyo fainali kwangu mimi sio bora. Bora fainali ya Zanzibar ile iliyopigwa Yanga na JKU. Ilikuwa fainali.
Wanasema kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake. Kizinga wameanza kuchanganyikiwa.
Wataanza kuchanganyikiwa wao kwa sababu ndo wameondoka. Hujaona wanachanganyikiwa? Hujamuona Dr. Mohamed anavyolalamika? Mashabiki wao wameombwa dola 1000 na mia ngapi?
Wanasema zile ni za hoteli za
Hakuna. Safari ya kwenda South Africa waliwaomba pesa, safari waliwaomba 120,000. Mimi taarifa ninazo na nimpigiwa simu na kina Mandala. Bana tusemee kapteni, wametuomba pesa 120,000 twende South Africa. Nikamwambia aliyekuambia wewe uende kwenye timu mbovu haina kiongozi kama Engineer Hersi nani? Haya, sawa, safari ya kwenda Morocco wameambiwa watoe dola ngapi? 1200. Una timu.
wanasema zile ni za kila kitu, usafiri pamoja na maradhi na pamoja na chakula.
Mama wa nchi anavyopenda mpira kashatoa kila kitu.
Ametoa ndege tu.
Hasa kama ametoa ndege, nyinyi viongozi wa Simba mnashindaje kutoa malazi na chakula? Hizo hela nyinyi mmepewa sijui na Jeruti sijui vitu gani, zimepeleka wapi? Eh?
Alikuwa na nani? Mbona kama una makasiriko?
Jeruti. Jeruti kwanza, yule Jeruti yule unayemuona yule. Yule Jeruti ni Mo, watu hawajui tu. Yule Mo mwenyewe, Mo ameona anatumia gharama nyingi.
Bado ana miaka mingi. Hata kama uwanja yani
Ahadi yake ilikuwa katika awamu yake ya kwanza ndio atakamilisha ujenzi.
amemaliza hiyo ahadi hiyo muhula.
Muda sio mrefu anaenda kutamatisha kipindi chake muda wake.
Uwanja wa mpira wa miguu unachukua muda gani kujengwa mpaka kukamilika?
Ni muda.
Umekariri ni muda. Viko viwanja ambavyo vinatengenezwa.
Inategemea na capacity mnayohitaji.
Sasa kumbe unajua inategemeana na capacity. Usituforce tukatengeneza uwanja kama wa KMC. Yanga Afrika ni kubwa kuliko KMC. Hilo swala la uwanja, mimi sidhani kama Engineer Hersi akitupa ubingwa msimu huu na akatupa uwanja, mashabiki wote wa Yanga ukiwaambia ubingwa huu hapa, uwanja huu hapa, wote watachagua ubingwa. Kwa hiyo msitake kumfanya Engineer Hersi aonekane kwamba amekosea au muda unaenda hajajenga uwanja. Wewe ni shabiki wa Yanga?
Mimi ni shabiki wa mpira wa miguu.
Wewe Yanga wakiwa na uwanja wanapata shilingi ngapi?
Ni fahari kuona vilabu vyetu vikongwe vina uwanja wao.
Mbona sioni huo ufahari ukiufanya kwa KMC? Unapeka pressure kubwa Yanga wajenge uwanja, utumii pressure kubwa kuwapongeza KMC kujenga huo uwanja. Nadhani hiyo pressure mbona
Tuliwapongeza muda walipoutangaza uwanja, tuliwapongeza.
hata sisi tukizindua wa kwetu mtatupongeza. Sasa sio mtu aanze kutupangia saa ngapi tunazindua uwanja, saa ngapi tunajenga uwanja. Hata kama tutaendelea kucheza hapa, as long as Yanga inashinda, Engineer Hersi yupo. Hilo swala la uwanja wewe halikuhusu. Hauna kadi ya wanachama ya klabu ya Yanga. Wewe umetumwa kuja kufanya mahojiano, swala la uwanja achana nalo, halikuhusu.
Sawa, Ibana Kevo, Mnyama yupo safarini kwenda Morocco.
Yeah, kila mtu anasemaga dance according to the tune. Wao wanaenda kwenye mashindano yao, watajua wenyewe. Sisi tunachojua tuna mechi 4, 2 kule FA, nusu finali na finali, Dodoma Jiji na Tanzania Prison kumaliza msimu na kwenda pre-season.
Tumuone mtani akija na kombe hapa, akija kulichukua kombe la shirikisho katika ardhi ya nyumbani Tanzania.
Akichukua asipochukua, hakuna jipya kombe la shirikisho. Hata msemaji wao alishasema kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho ni sawa sawa na hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Hatua hiyo ambayo Yanga tumeicheza tumemaliza nafasi ya 3. Kwa hiyo hakuna jipya binafsi, wachukue wasichukue, watajua wenyewe. Yani wanasemaga pilipili usio ila ya kuwashia nini. Hiyo ni pilipili ambayo si ili wala hainiwashi chochote.
Kevo, utaki kuwa mzalendo?
Uzalendo wa wapi?
Na mtani wako.
Mimi shabiki wa Yanga Afrika, kungekuwa na Taifa Stars sawa, hamna Taifa Stars sasa unanilazimisha vipi mimi kushabikia Simba? Siko tayari kushabikia Simba, siko tayari kushabikia Berkane. Mimi naisubiri fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Pyramid dhidi ya Mamelodi, lakini kwa sasa hizi haya mashindano mengine ni ya kawaida wala hayatishi.
Neno la mwisho kuelekea mchezo wako.